Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Chalinze maarufu kama CHALIWASA imewataka mawakala wanaojihusisha na uuzaji wa maji kwenye vituo mbalimbali kuuza kwa shilingi 50 na si zaidi ya bei hiyo. Afisa Maendeleo wa CHALIWASA Bi Eliza Eusebius ameeleza hayo wakati anazungumza na wakazi wa kijiji cha Msigi, ambapo amesema kuuza zaidi ya shilingi 50 ni kukiuka bei iliyowekwa na serikali.
Ndoo ya lita 20, na lengo hasa ni kumsaidia yule mwananchi wa hali ya chini kuweza kununua maji kwa bei ya shilingi 50 na si zaidi ya hapo. Wakala ukiuza maji shilingi 100, maanake sio wananchi wote watakuwa na uwezo wa kununua maji kwa shilingi 100. Kuna mwingine anaweza akakosa akajikuta anaenda kunywa maji ya kwenye madimbwi, lakini ni kwa sababu yako wewe uliyefanya kuuza maji shilingi 100, wakati sio utaratibu wa serikali kuuza maji shilingi 100. Serikali imepitisha kwenye mabomba yetu ya mawakala maji yauzwe kwa shilingi 50, basi iwe 50. Wewe ambaye unauza zaidi ya hapo unakiuka utaratibu. Ndio maana tumesema tunakuja tunawaambia. Tumekaa na mawakala peke yao, tumeongea nao, lakini mawakala wanasema wananchi wanaokuja kuchota maji ndio wanasababisha sisi tuuze shilingi 100, si ndio jamani? Nyie wananchi ndio mnasababisha mawakala wauze shilingi 100? Ukija na ndoo yako unamwambia mi bwana, akikwambia mwisho hapa kwenye lita 20 hapa unakataa, unamwambia mi nijazie, nitanunua kwa shilingi 100, si ndio mnavyoambia? Ni wakala ndio wanaambia ikijaa shilingi 100, au nyie unasema nijazie dumu langu mimi nitakupa shilingi 100, tunapoteza muda hapa. Haya, sasa labda niseme kwamba wakala haruhusiwi kuuza maji zaidi ya shilingi 50. Ujazo wa ndoo ni lita 20. Nadhani nilikujaga hapa nikatoa maelekezo, kana mnaweza mkaletea ndoo nikawaonyesha ujazo ili kuepukana na huu mkanganyiko wa ujazo wa maji, kwa sababu wakala anapokuambia jaza mwisho kwenye mkanda, wewe mteja unajaza mpaka juu, alafu unataka ununue kwa shilingi 50. Sasa wakitokea mawakala, wakitokea wateja watano au sita,
Tusikilize maelekezo.
wakitokea wateja watano au sita wakataka kujaziwa maji ndoo mpaka ikamwagika, akachukua kikombe akachota akafanya hivi, mnampa hasara wakala, kwa sababu wakala akija anafanyiwa mahesabu kwa kutumia ule ujazo wa lita 20, maanake kwa unit.
Kwa upande wake, Bonaventure Mtesigwa, meneja biashara wa CHALIWASA, yeye amezungumzia masuala ya bili za maji huku akiwataja mawakala wanaosimamia zoezi hilo.
Habari za mawakala. Jamani, mawakala wengi wamekuwa wakitukwepa. Anakuja kulipa, alipi kiasi ambacho ametumia, analipa kiasi kidogo. Na hili swala, huu mradi unajua ni wa wananchi, sisi tunawasimamia tu. Huu mradi ni wa watu wa Talawanda, sio mradi wa CHALIWASA peke yake. Huu mradi ni wa kwenu na mnatakiwa muulee. Unajua kutoa maji Wami kuyaleta Talawanda, sidhani unaweza kuchukua siku ngapi kwa ndoo umebeba kichwani. Ni siku, yaani unaweza ukachukua hata wiki unatembea, kwa sababu maji yasimwagike alafu ya maintain. Sasa utafikisha maji nyumbani alafu bado yale hayatotosha. Inabidi uzunguke kwa muda mrefu. Kwa hiyo tujaribu kushukuru serikali kwa kuweka miundombinu hii kuwaletea huku maji. Sasa tuendeleze ule mradi. Tuendeleze ule mradi ili uendelee kuwepo. Tukiuua sisi ni wa kupita. Mimi ni wa mbali sana. Lakini nakuja kusimamia huu mradi ili watu wa Talawanda waendelee kupata maji, huu mradi usife. Lakini nyinyi ndio mnazidi kuudidimiza ule mradi ili ufe. Sasa nani anapata hasara? Sisi tunaokuja kesho likiondoka naacha. Sisi kwetu kuna ziwa. Tunachota ziwani. Nyie mtaweza kwenda mtoni kuchota maji? Ni mbali. Kwa hiyo tunabidi huu mradi uendelee kudumu, uwepo. Tusapoti kazi zinazofanywa na CHALIWASA ili ziendelee kuwa endelevu.
Kwa upande wake, Bi Mwazani Ally amewaelezea wataalamu hao wa CHALIWASA changamoto inayowakabili ya maji, Katika kijiji cha Msigi na maeneo mbalimbali hususani shule ya sekondari ya Talawanda.
Yale maji yanakauka, yanapofikia hatua ya kukauka, kuna vijisamaki mle, watu wanaenda kuyavua, halafu watoto wanakunywa. Mara nyingi magonjwa yanatokea pale shuleni zaidi sana, unasikia watoto watatu wanne wamepakizwa kwenye pikipiki wanapelekwa hospitali mbali Chalinze, na mara nyingi wanapata matatizo ya matumbo. Kwa kweli tunaomba mpango wa maji uwafikie wanafunzi wa shule ya sekondari. Watoto wanateseka. Sisi kina mama tunakunywa hapa karibu, lakini wanafunzi kutoka kule kuja huku ni mbali, analikosa somo, anapofika huku achukue maji kule wenzake tayari kipindi kishapita. Tunaomba serikali isimamie wanafunzi wa sekondari wapate maji kabla ya Januari 2020. Nimeishia.
Akizungumza kabla ya kufungua kikao hicho, Ramadhani Athumani Biga, mwenyekiti wa kijiji cha Magulumatari ambaye amemwakilisha mwenyeji wake, yeye ameanza kuzungumzia changamoto zinazozikabili baadhi ya vijiji katika kata ya Talawanda.
Maji kukosa leo kule Magurumatari leo, kwa sababu uzuri halmashauri kuna bwawa kubwa ambalo limetengenezwa watu wanakunywa, lakini isingekuwa hivyo shida ingekuwa kubwa, na si kwa sababu ya CHALIWASA, ni watu wachache ambao wasiokuwa waaminifu. Jambo lingine kwa swala la posho, wenyewe wamesema posho za mawakala, ni waombeni mkurugenzi japo kaja, lakini kama kweli mlivyokuwa mmewaombea radhi hawa, mmekiri wenyewe, mmesema tumewaombea radhi kwa mkurugenzi kutokana na taarifa ambazo zilikuwa hazijafika vizuri, na yeye amesema anajifikiria kama kuwalipa inawezekana au akawafutia kabisa hizo posho za mwezi wa 6 na wa 7. Mfisheni ujumbe mkurugenzi, kama hayo yaliyopita, kama alivyosema afisa tarafa, fanya yale yaliyopita, walipo hizi posho zao ambazo zina halali. Sasa kwa kupitia vikao hivi waanze sasa mfumo huu wa ndoo ambazo zinatakiwa ziuzwe kwa shilingi 50. Unaweza kumhukumu mtu japo umempa elimu, lakini ile elimu haikumfikia vizuri. Mwisho wa siku ukimhukumu na yeye pia anaona hajatendewa haki.